Amen.
Amen.
Sio hii. Kwa hiyo Biblia kubwa. Amen. Poleni kwa kitabu yangu ilikuwa imepotelea kwa meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku hii ambayo ameifanya. We will be glad, we will be happy because the Lord has given us a new day. Amen.
Amen.
I want to welcome everyone in our service. I'm going to speak the word of God and I know we will be blessed. Tutabarikiwa. Kwa wale ambao labda hamjui tu vile tunaendelea na kujipanga kwa sababu ya instructions ambazo tunangojea, na kuna kitu kimoja najua kitakuwa cha lazima ambacho nimeona nimepokea kifaa kile cha kupima joto. Kwa hivyo kuanzia Sunday tutakuwa na mtu pale kwa mlango unapimwa joto na tuna record ile, tunaweka record joto yako, namba yako. So ukiona mtu anakuuliza hizo details usikasirike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na kuingia katika protocols zile ambazo najua zimepeanwa. Amen.
Amen.
So from Sunday, juu ya kukaa tukiwa tumeweka one and something meter, pia tutakuwa na kupima joto, na ukishaonawa mikono unapima joto alafu unaingia. Amen. Tukimaliza ibada una sanitize ndio unaenda nyumbani. Amen.
Amen.
So be ready for that. And maana it is now the new normal. Angalia mtu mwambie that is the new normal.
That's the new normal.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So be ready for the new normal in the world today. We thank God because najua we'll be blessed. Amen.
Amen.
So this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Today ningependa tuingie kitabu cha Matthew chapter 6 verse 33. Matthew chapter 6 verse 33. Neno ambalo tuna kila mtu hata wale hawaendi kanisa wanaijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema, but seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. I'm reading from NIV. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Angalia mtu mwambie all these things.
All these things.
Hallelujah.
Amen.
Baba, nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo nimelisoma mbele ya watoto wako. Naomba ukatuzungumzie leo kwa lugha ambayo tunaweza kuelewa vyema. Speak to us in a language we can understand. I pray that God, you may release your spirit upon me. Give me to speak from you, O God. Father, I pray that your anointing is going to be upon me. As I speak To your children, to your people. I pray that this word is going to bring a transformation. It is going to touch the hearts of your people in Jesus' name. Use me to bring glory and honor to your name. Let this word heal our lives, our marriages, our families. In the name of Jesus Christ. Thank you, God, because you are good. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya yalizungumzwa na Yesu Kristo, na aliongea akasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtaongezewa, mtazidishiwa. Mwimbaji mwingine akaimba akasema, alikuwa anaimba juu ya ugali sosa. Akasema ukienda hotelini, hizi hoteli za huku ndani ndani, sio zile hoteli kubwa. Hoteli kubwa hutawahi kuitisha ugali sosa upewe. Lakini ukienda hizi za huku ndani ndani vijijini, ule soko mjinga, utaenda ukule, na labda ukimaliza ugali na bado mboga iko, useme uongezewe kasosa. Nayo Biblia inaongea kuhusu wakati huo Yesu anapozungumza aliwaambia, ninajua mna mahitaji. Mungu anaelewa ya kwamba uko na mahitaji. Kuna yale mambo unayoyabeba ndani ya moyo. Kuna yale mambo unayoyatafutia na kuyahangaikia kila siku. Na akasema Mungu wenu anajua yale munayo na haja nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God knows what you need.
Mm-hmm.
God knows what you are going through.
Mm-hmm.
Mungu anajua ni nini unachopitia na ni nini ambacho unahitaji.
Mm.
Na ndiposa Yesu akatuambia, this is the formula of receiving whatever you want, whatever you desire. This is the formula. You do this. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things, zile vitu zingine zote ambazo unahitaji utaongezewa, takuwa ni kama bakshish. In fact, one version inasema they shall overtake you. Amen.
Amen.
They shall overtake you. All the things zile ambazo uko na haja nazo zitakukimbiza, zikushike na zikupite, zikuwe ziko hapo karibu nawe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. You want to have blessings ambazo zinafanyia accident kwako.
Amen. Amen.
Then seek the kingdom of God first.
Amen.
Ukisikia Biblia ikiongea tafuta, inamaanisha it is something available.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Naweza kuingia hapa niwaambie tafuta mahali ambapo utapata chupa.
Mm-hmm.
Kuna chupa kwa hii nyumba, tafuta iko wapi.
Mm-hmm.
Then utaanza kuitafuta, uniambie ndio hii. Na unikwambie ukipata hiyo chupa kuna zawadi.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Instead of wasting a lot of time seeking for what you've been seeking na hujawahi kupata, geuka utafute ufalme wa Mungu kwanza.
Mm-hmm.
When Jesus came, kitu cha kwanza alichosema ni aliongea kuhusu ufalme.
Mm-hmm.
Akasema the kingdom of God is at hand.
Ufalme wa Mungu umekuja. Amen.
Amen.
Why? Because the King of Kings ametoka mbinguni, ameshuka hapa duniani, and he came to bring us the kingdom of God.
Mm-hmm.
What man had lost in the past was the privileges of the kingdom. Unapokuwa ndani ya ufalme, kuna privileges za kifalme. Kuna yale sijui Kiswahili tunaweza kuiziita nini, lakini kuna privileges. There are privileges which are going hand in hand with the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then, how do we find this kingdom? Because we know the kingdom of God is present. Ufalme wa Mungu uko. It is present. When the kingdom of God comes, what first thing? Yesu alipokuwa anaongea, anasema, I have come, the Spirit of God has anointed me to preach, to bring good news to the poor. Amen.
Amen.
It means when you enter the kingdom, poverty is kicked away from you. This means if you do not have the kingdom, poverty will always follow you. Na poverty sio ile umasikini sio ule wa mali peke yake. Umasikini pia wa mawazo. Umasikini wa kutembea ukikuwa unajipenda sana kuliko wengine. Najua kuna watu ambao tayari ni matajiri kimali, lakini wako na umasikini mwingi katika nafsi na roho zao. Their hearts are full of poverty. They are poor in their heart. Bwana Yesu asifiwe. So when the kingdom comes, it takes away poverty. It takes away sickness. It takes away disease like corona. When we are walking under the power of the kingdom of God, we will not be afraid by the disease of corona. We shall take precautions, yes, but we are not going to be afraid.
Mm. Amen.
What some of the scientists want us to do is to walk in fear. But when the kingdom of God is present, we are no longer fearful.
Amen.
We are no longer walking under fear.
Mm.
Yani, ukisikia umekohoa kidogo, hauendi kulala ukiwa pressure zimepanda.
Mm-hmm.
Because unajua you are under protection. Wale walio ndani ya huo ufalme wako ndani ya ulinzi wa kiungu, under God's protection. Bwana Yesu asifiwe. So you will never fear if you are walking in or under the kingdom or the influence of the kingdom of God. Hautatembea kwa woga tena, because Jesus says let me just read what Jesus said. When Jesus began his ministry, he spoke and said, the Spirit of God is upon me. He has anointed me. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of God has done what? Is upon me. He has anointed me to do what? To preach. But let me read from Luke chapter 4, verse 18. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recover of sight of the blind, and set the oppressed free, and to proclaim the year of the Lord's favor. Hallelujah.
Amen.
To declare, to proclaim the year of God's favor. To proclaim Who are captives, waliofungwa. Kuna watu wanatembea wakiwa wamefungwa, wengine na tamaa za ulimwengu, wengine wamefungwa na uchawi na uganga, wengine wamefungwa na kutokuelewa. Kuna wengine ambao wamekuwa vipofu, hawaoni. Mtu amesoma, ako na madigrii, lakini ni kipofu, anaongea vitu unashangaa, huyu mtu anaona wapi? Yani, those who are blind are people who do not have faith.
Mhm.
Hallelujah. They cannot see anything in life. They cannot see anything. When you talk faith, they will never believe. The Thomas says, watu ambao hawawezi amini, mkiongea imani hawaoni. Wanataka zile vitu anaweza kuona. Those are blind. Spiritual blindness.
Mhm.
Hallelujah.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when the kingdom, ufalme unapokuja, unakuja kutupatia kufunguliwa, kuanza kuona, kufanya uanze kuwa na maono ya kimaisha. Yale mambo yako yaliyokwama unaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the problem we have is we have our own kingdoms. Human beings have their own kingdoms. Unapozaliwa na kukua, unaanzanga kujitengenezea kaufalme kako. But when the kingdom of God came, it came to destroy our own kingdoms so that we can be aligned to the kingdom of God, which is giving us life and life in abundance, which is giving us victory, which is giving us everlasting life. Amen. We have three kingdoms. Our own personal kingdoms. Ndio unaonanga watu hawasikizanangi. People do not agree because everyone has his or her own interests. Ndio unaona saa zingine hata kwa ndoa watu wanakosana na hawasikizani because kila mtu ako na kaufalme kake. Na anataka kuja na ako kaufalme kwa ndoa. Anataka akuje masilahi yake yawe ndio they are taken care of. So sometimes unapata watu wanakosana kwa kazi, hata kibiashara. Mumeanza kazi na mtu, mnafika mahali mnakosana because wewe uko na kafalme kako na mimi niko na kangu, na hatuwezi tukasikizana. Bwana Yesu asifiwe. That is a problem with human beings. We have our own kingdoms. Na kila mtu anaendelea kujenga na kupanua ufalme wake ili akuwe yeye ndiye kusema. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama uko na kazi ya kuuza nguo hapa na nikuambie wewe ndio utakuwa, watu wale wengine wote watafunga, uachwe ukiuza nguo EMALI yote, then utasikia watu wakipiga makofi. Sema hallelujah, yes pastor, niachiwe EMALI. Ukiachiwa hii dunia peke yako hautaweza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu wakati unapata wenzako mnapangana line.
Mm.
Maana the more mahali kuna the same type of a business, the more customers watakuja. Utasikia mahali fulani utapata hizo biashara zinafuatana.
Mhm.
So unaweza chagua. Na kama wanadamu tunapenda kuchagua from many.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kila mtu ako na kaufalme kake. We have that mentality in us. Hata kama usemi, unaweza kuwa hausemi, lakini ndani yako unapendanga ukiamka upate wewe ndio wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wengine wote si waende uachiwe. Hata ungesimama tu uambie si mniachie tu. Kukitokea vitu za kupatiwa, kila mtu anataka apatiwe kila kitu. Hataki watu wengine wapate. Everybody wants to have everything.
Mm.
That is the mentality we have ya kuwa na kaufalme. Na ndio Yesu anaongea anasema hivi. Matthew chapter 5 verse 3. Mathayo 5, Matthew chapter 5 verse 3 inasema, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Kubarikiwa ni wale walio masikini wa roho, in the spirit. Shida katika roho zetu, tunataka everything. You want to be the leader in everything. You want to possess everything. Hii inaongea kuhusu possession in the spirit. Now, inamaanisha when the kingdom of God comes, you need to sacrifice what you desire in your spirit, and now una depend upon the kingdom of God. Amen. Blessed are the poor in spirit. Amen. Kumaanisha you have surrendered your spirit to God. Amen. In the spirit, you are not leading yourself anymore. You are not doing things for your own personal gain anymore. You are doing everything for God. You have surrendered all to God. Amen.
Amen.
Verse 10, chapter 5. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who are persecuted for heaven's sake, for theirs is the kingdom. Persecution zitakuja, utukanwe ni kwa sababu ya huyu Mungu, udharauliwe ni kwa sababu ya huyu Mungu, tuitwe majina ni kwa sababu ya huyu Mungu, na bado unashikilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Bado unashikilia tu imani. Uliitwa majina, ukadharauliwa, ukaitwa nini, nyumbani ukatengwa, labda ukaambiwa usiwahi kurudi hapa kama umeokoka. Vitu vingi unaweza fanyiwa. Marafiki wengine wanakuacha sababu umesema umeokoka. Wanashangaa huyu mtu hataki kuenjoy life. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ukose kuenjoy hiyo life watu wanaona kama ni life, lakini ushikilie imani for the sake of the kingdom. Do you know the reason you are persecuted? It is because God wants you to leave your own ego. He wants you to surrender all to Him so that He can give you the kingdom. So that what you have used so many years struggling to gain, you can get it in a short time. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu hatawahi kukupatia kabla haujapitia kwa persecution kadhaa, akutayarishie ili uweze hiyo spirit ikuwe tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe. You know, for a person to surrender his own kingdom, it takes a process. Bwana Yesu asifiwe. Anza na nataka kupatiana mfano mzuri wa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto kubwa ya kutawala, na labda alikuwa anatembea anaringia ndugu zake, anawaambia, si mnaona vile hata daddy ananipenda, hata mnaona ile koti amenunulia, hajawahi kuwanunulia, na nyinyi ndio my big brothers. Mungu akaona huyu mtu nikimwacha akiwa na hii kaufalme yake, he will never become what I want him to be. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu akaanza safari naye akiwa 17 years, akatenganishwa na ndugu zake. He was a lone ranger in a new nation.
Hakuingia Misri kama mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa. Hakuingia Misri kama msomi mkubwa. Hakuingia Misri akiwa anybody. Aliingia as a slave. Imagine somebody who is to become a great man. Ameingia kwa hiyo nation as a slave. Ameuzwa as a slave. All of a sudden akiendelea, makosa ingine imetendeka. Hajaua mtu, hajakosea mtu, hajatenda dhambi. In fact, amekimbia akiongopea dhambi. Lakini all of a sudden amesingiziwa, amewekwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Na korokoroni amekaa some years. Some years. Tu miaka kadhaa akiwa amefungwa. Wapendwa, kukaa korokoroni is not a sweet experience. Hallelujah.
Amen.
Jamaa amekaa. Akiwa pale, majamaa wakaja kutoka ikulu. Akaja wakaota ndoto, akawatafsiria, akawaambia, na mkienda tafadhali uende unikumbuke, ambia mfalme mimi nimefungwa hapa na sijafanya chochote. Yule alimtuma akasahau, akakaa mpaka miaka 2 ikaisha. That is the time mfalme akaota ndoto na akasema, hapa hii ikulu haikaliki mpaka niambiwe maana yake. Sasa huyo jamaa ndio akakumbuka, oh, kuna jamaa kwa korokoroni alitutafsiria ndoto. That was the time when God had finished with Joseph. He had taken off all the pride. Now he was ready to become what God wanted him to be. My brother, my sister, when the kingdom of God comes, you will be able to become anything you want to be in this life. The problem is, if you are still walking under your small kingdom, you will never become anything. Your dreams will never come true. Hallelujah. You need to understand, you have to give out your own kingdom. You need to give it out. No, huyu jamaa baada ya kupitia haya, hata wakati ndugu zake wanapokuja, he was not ready for revenge. Right now watu wameokoka, apate chance kidogo tu ya kurevenge, atafanya vituko mpaka useme, na mbona tuliacha akiwa ameokokaga, ni nini ilitendeka? Maana ile uchungu bado iko na ile kaufalme yake bado iko, anataka watu wa feel. Today we have brothers and sisters who fast, even servants of God who fast not because they want to seek God, not because they want to humble themselves before God, but because they want to see somebody somewhere suffer. Hiyo inaitwa uchawi. Amen. If you fast to make other people suffer, you are a witch. Wewe ni mchawi. Wachawi ndio saa yote wanatafuta kuona watu wamelia, watu wanaumia, watu wana feel vibaya. If you are fasting and prophesying that people may fail, then you have no difference with a witch. Wewe na mchawi ni kitu moja. Ni kumaanisha wewe unatembea na kaufalme kako, bado you have not surrendered all to God. Bwana Yesu asifiwe. The only way to gain the kingdom is to surrender all to God. Na unaamini ni Mungu anaishi. Paulo anafika mahali anasema, it is not me who lives, but it is Christ who lives in me.
Amen. Amen.
Before Yesu aishi kwa ukamilifu ndani yako, you will never see the things that should be yours coming to you. Siku ile utashika ufalme vizuri, kuna vitu hutang'ang'ana nazo, zitakuwa zinajileta zenyewe, because now you have the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nipatie mfano mwingine Yesu alipatiana. I'm about to close. Jua siku hizi hatuhubiri sana. Amen. Niko tu Mathayo bado 13. Matthew 13 verse 44. Matthew 13:44 inasema hivi. The kingdom of heaven is like treasures hidden in a field. When a man found it, he hid it again. And then in his joy went and sold all he had and bought that field. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu unakaa hivi. Mtu alitembea akaenda akapata shambani kuna dhahabu, na alipoiona akaifunikia, akaenda akauza kila kitu alichokuwa nacho, akaja akanunua hiyo shamba.
Mm-hmm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. The kingdom of God unapoipata, unaacha ile panganga yako, unaacha vile ulisoma ukafika sijui wapi, unaacha vile baba yako alikuwa sijui nani, unaacha stori za vile ambavyo wewe uko hivi. Unakuwa mtu ambaye anatamani kujua Mungu. Unakuwa kama Paulo anasema, I want to know Christ and the power that resurrected him from the grave. If you reach to that point, unakuwa hautaki kujua yale mambo yote unaweza. Hautaki kujua kipawa ulicho nacho. Hutaki kujua vile watu wanakuambia. Hutaki kujua wewe ni nani. What you want to know is Christ.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Then unavyo ni kuacha vitu zako zote unauza. Paulo anasema vile vitu vyote ambavyo zingekuwa za faida kwangu nilizihesabu kuwa bure, takataka, for the sake of Christ.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Zile vitu watu wangeniambia unakaa vizuri, uko na sura nzuri, uko mrembo, hizo zote nilihesabu kuwa ovyo, haziko.
Mm.
I just want to know Christ. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya hii, unaweza kufanya hii. Wewe umekuwa mjinga. Kuwa mjinga. Onekana mjinga for the sake of Christ. When you leave everything for God, my brother, my sister, you will never struggle again.
Mm. Mm. Amen.
You will never struggle. There are things you have been struggling with, you will never struggle with them again, because you have chosen just to seek the kingdom and to walk in the kingdom and to listen to God and God alone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaacha hiyo ukubwa wote for the sake of Jesus. Kuna watu hawezi wakaokoka maana wanajionanga wako juu.
Mm.
Wanajiuliza, na nikiokoka watu marafiki zangu wataniona namna gani? Wataniona ni kama nimetupa mbao. Afadhali uonekane kama umetupa mbao, lakini uwe na ufalme wa milele.
Mm. Amen.
You will never fear death again because you have the kingdom of God. And nothing will ever put you down because you have the kingdom with you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The other kingdom is the kingdom of the devil. Hiyo sitaongelelea sana. Falme ni tatu: ya Mungu, ya mtu binafsi na ya shetani. Na ufalme wa shetani umekoroga akili za watu mpaka watu hawaamini ya kwamba unaweza kufanikiwa ukiwa unaomba na unatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na hii inaonekana wakati Yesu anahubiri, watu wametokea wanamwambia Yesu huyu anaotoa mapepo kwa jina, kwa nguvu za Beelzebubu. Kawauliza, ufalme ambao umegawanyika unaweza kufanya kazi kweli? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufalme wa shetani huko ndio, lakini hauna nguvu kushinda ufalme wa Mungu. Ni vile watu hawataki kudedicate maisha yao. Na ukiwa bado uko chini ya kaufalme kako, pia ufalme wa shetani mnafanya kazi na wao. Haleluya. Unafanya kazi na ufalme wako na wa shetani. When you want to work for God, unaacha ka ufalme kako, unaacha ufalme mwingine wote ule wa kipepo, na unaamua I am going to serve my God and my God alone. Hallelujah. Na unapotembea utakuwa badala ya kiburi, wewe ni mtu umenyenyekea. Badala ya, unajua siku hizi hata wahubiri tumeharibika. Ukiombea mtu kukohoa kukiisha, unatangaza kwa maredio, kwa ma TV, kila popote, hatukaliki sababu uliombea mtu alikuwa na homa ya malaria ikapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakushindia kwenda akitangaza mimi nilifufua fulani pale, mimi ndio mlisikia. Unajua kuna wengine, kuna jamaa nilikutana naye mahali kaniambia, unanijua? Nikamwambia sikujui. Hey, namna gani? Watu wote wakubwa wakubwa, wahubiri wakubwa wananijua. Nikamwambia sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa very serious, sikujui. Na ni ukweli simjui. Yeye ana expect kila mtu anamjua. Sasa hiyo ndio ile kujijengea kwa ufalme. Ukitembea hapa sokoni unataka kila mtu ajue wewe ndio ule mtu ambaye alifanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Just remain a simple brother, a simple sister. If God uses you, unasema thank God na unasahau. Just forget and move on. Sahau na uendelee na life. Bwana Yesu asifiwe. God is ready to do great, much more greater things than what you have seen. Wacha hizo zikae. Wacha kushindia kutukumbusha. Our God is not the God of yesterday. Our God is the God of today and tomorrow. God will never talk about yesterday. God will always talk about tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. What you have seen, na ndio Biblia ina Mungu anasema, I am about to do a new thing that no eye has ever seen, no ear has ever heard, no mind has ever perceived. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, we need to be those people who are ready every time to see new things coming fresh from God. Our God is ready to do new things every day. New things every day. New things for tomorrow. My brother, open your heart, open your mind, wait for new things. Imeisha, wacha ikae. Ngojea ingine kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Be ready for new things. The kingdom of God is about new things every day. Hallelujah. If you go through some hard times today, just to know that you are in the process of God removing that pride, that killing that kingdom in you. Ukiona mambo ikitendeka, ujue ni Mungu anaua hiyo kwa ufalme yako, ili aweze kuhakikisha ufalme wake hauna kombe ndani ya moyo wako.
Amen.
God will never want to see his kingdom competing with your own small kingdom, because he is a jealous God. Bwana Yesu asifiwe. He is a jealous God. Na hataki kuona kitu ingine inashindana na ufalme wake. Anataka akuwe ni yeye na ni yeye, ili anapokubariki ukuwe ukitembea unasema ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu zinapotendeka kwako, ukuwe unaweza kutembea useme, wapendwa, ni Mungu. Hata mimi sijui nini ilitendeka, lakini nimeona tu vitu vimetendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Just believe in God. Trust in his kingdom. Ufalme wa Mungu hauishiwi. Uchumi wa kwa Mungu hauteremkangi. Uchumi wa Kenya na wa dunia utateremka, na umeteremka tayari, na wanasema unaendelea kuteremka. Lakini katika ufalme wa Mungu hakuna siku uchumi wa Mungu utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shikilia Mungu, na wakati watu wanalia hawana pesa, hawajui wafanye nini, wewe ndio utaikuwa unaendelea kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanashangaa, najua niliangalia mtumishi mwingine wa Mungu mahali akionyesha vile anaendelea na kujenga,
Mm-hmm.
anajenga mavitu za nguvu.
Mm.
Nikaangalia nikasema yenyewe, this is what we want. Wakati watu wanasema kumeharibika, hatujui tutoe pesa wapi, hatujui tutakula nini, yeye anaendelea na kuinua mijengo
Mm.
na kutengeneza barabara.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. This is the season, my brother, to do things that you have never thought you can do, that you have always dreamed. This is the time. Wakati watu wale wengine wanashiringi, this is the time wewe unafaa kuinuka useme, this is my season, this is my time when the field has no many competitors.
Amen. Amen.
Jua katika uwanja saa hii hakuna watu wengi wa kupambana na wao. Hakuna watu wengi mnashindana, wengine wameinua mikono, wengine wamelala, wamekaa kwa nyumba. This is a time to do greater things, to do the unthinkable things, because the kingdom of God is within us. Hallelujah. Ufalme wa Mungu uko katikati yetu na tunahitaji kuutafuta kwa kutenda yale Mungu anataka. Biblia imesema, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Righteousness comes from the word right. Doing the right things.
Amen.
Hallelujah. It is time to do the right things in the kingdom.
Amen.
Saa hizi kuna protocols zimetolewa na serikali ya Kenya.
Mm.
Ukifanya kinyume na hizo protocols utashikwa.
Mm.
Na utashikiwa nini? Umeenda kinyume na protocols. Umefanya zile vitu ambazo you have not done the right things kulingana na protocols za serikali. You have not done right. So the Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Do the right things. Hallelujah. Walk in accordance to the word of God. If it is giving, give without questions. Hallelujah. Sikia mwingine akiuliza swali asubuhi kwa redio, nauliza mhubiri alikuwa anahubiri. Uliza sasa kwetu kanisani hakujawekwa mikakati nzuri za kutoa tithe. Sasa nifanyane nao nini? Huyo ni mtu ambaye ako na akili mbovu.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuuliza tithe upeleke wapi? Utafanyia nini? Na unauliza redio na uko na pastor, si ulize pastor wako. Na tena si ukutane naye mwambie pastor tithe yangu ni hii. Kwani si umemaliza mambo yako? Hao ni wale watu wanataka wakitoa sadaka anataka kufuatia. Imeenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa umetoa, wachana naye. Yeye akitumia vibaya shauri yake na Mungu wake. Wewe umemaliza yako, enda zako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ile yako, wachia Mungu ile yake. Shida ni hiyo ambayo tunataka kuwa tuko hapo na tunataka bado tu supervise mambo ya Mungu. Wacha Mungu ajisupervise mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Just do the right things na uende zako. Just do what God says you do. Na ukishafanya wewe shughulika. Uone vile Mungu atafanya. Uone vile vitu zitaanza kukutafuta. Kuna vitu zinangojea in store. Waiting to hear somebody has already found the kingdom of God. Zianze kuja zikiulizia hako wapi. Zianze kufuatana na wewe. The Bible says they shall be added unto you.
They shall follow you and overtake you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because God knows you are in need of them. Hallelujah.
Amen.
Ukishafanya the right things, hata uhitaji kuambia Mungu, Baba nibariki na pesa, Mungu wangu nifungulie milango. Vitu zinaanza kujileta zenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Things will begin to bring themselves. Zinajileta because umeshafanya the right things kulingana na neno la Mungu. Umeshakuwa mtu ambaye anaomba right. Unatoa vizuri. Unasaidia wengine, unasimama na watu, na utembei kama mtu ambaye ni wa mushene na kuongelea stori za watu na kutafuta fulani sijui nani aendelea namna gani, fulani waliachana na mume wake. Hizo stori haziko ndani yako. You are very serious na Mungu wako. Ukiulizwa nini ilitendeka EMALI, unasema sijui, tafadhali muniambie. Because you are busy doing your own things, doing your business, serving God. Hauna shughuli na stori za watu. Bwana Yesu asifiwe. Do things right. Pia mtu do things right.
Do things right.
Hallelujah. Ukishapata ufalme, unaanza kufanya vitu right way. Kama kuna kitu unapata ulikuwa umefanya akiendi right, unarudi tena unakirudisha kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. After you do things right, my brother, my sister, all the things, the Biblia inasema all things, kila kitu ambacho umekuwa ukitaka, the things you've been desiring for a long time, zinaanza kujileta zenyewe. Unaanza kusema hii kitu nilianza kuombea miaka 20 imepita. 30 years nilikuwa ninaombea hii gari, na saa hii ndio imejileta tu yenyewe, hata sikung'ang'ana, imejileta. Nilikuwa naombea ploti yangu kutoka miaka 5 imepita, saa hii nimeitiwa ploti, nimeanza kulipa polepole, na saa hii nimemaliza, nimejenga kwangu, ninaendelea biashara yangu. Nilikuwa nataka mani kazi kama hii, na nimeomba sana, lakini nilifika mahali ikaacha kuomba. Unajua kuna vitu zingine hauhitaji kujing'ang'ania kuomba, because God already knows you are in need of them. What you need to do, seek the kingdom of God. Tafuta ufalme wa Mungu na ufanye haki. Kutafuta ufalme ni kuacha kiburi yako na kuacha yale mawazo yako yote umekuwa ukiwaza na yale mambo umekuwa ukiota ndoto zingine za vile utaangamiza watu wengine, wewe uachwe peke yako.
Amen.
Uanze kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uache kila kitu for because of God. Kila kitu ambacho umekuwa ukiona cha maana unakiacha kiwe hakina maana. God first. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaacha hizo fasting za kufunga ili watu wengine waangamie. Una fast ili unyenyekee kwa Mungu, utubu, umwambie Mungu, mimi nimejikuta ni mwenye dhambi, nisamee, nitakase. Kutoka pale Mungu ataona yenyewe. Now he is beginning to think the way I am thinking. Bwana Yesu asifiwe. Become today's David. Biblia inasema Mungu alifika mahali akatoa ushuhuda akasema, moyo wa Daudi unafanana na wangu. Hallelujah. May you have the heart of God in Jesus' name. May from today God make you have his heart. Think the way he is thinking. Do things the right way. Every time you are praying, just tell God, God, I want to have the mind that you have. I want to think the way you think. I want to have a heart like your heart. I want to see the way you see things. Open my eyes. Yesu alikuja ili vipofu waone. Kama tumekuwa vipofu, tumwambie Mungu kuanzia leo, nifungue macho, nione vitu the way you see them.
Amen.
Hallelujah. Sio kama yule alifunguliwa macho na Yesu, akaombiwa, akaanza kumwambia Yesu, ninaona watu kama miti. Na alikuwa hajawahi iona, hajui hata miti ni gani na watu ndio wagani. Lakini anasema anaona watu kama miti. Yesu akamunguza tena. Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord touch you again, that you may see rightly, that you may see the way he sees things. Uanze kuona vitu vile anavyoona vitu. Bwana Yesu asifiwe. When the kingdom of God is upon you, you see things the way God sees them. You speak the way God speaks. Hallelujah. May this be your turning point, that you may begin to speak like God. You begin to see things like God. You begin to think like God. You begin to walk like God. Represent God everywhere you go. Ukienda mahali unakuwa ni Mungu amefika. Bwana Yesu asifiwe. Nafika mahali watu walikuwa wanasengenyana, wananyamaza na wanaanza kusema, unajua, tafadhali unaweza kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia nyumbani, niliingia mahali kwa nyumba, nafikiri nipatiane ushuhuda siku nyingine. Ulikuwa ni kwa mchawi. Nilipofika hivi akaanza kujificha. Ilikuwa ni mganga. Ilikuwa ni mganga huko kwetu nyumbani. Na akajificha, akajificha, akajificha. Na mimi nikachukua kiti, nilikuwa na ndugu mwingine tukaketi. Nikamwambia tuko hapa, ukimaliza kujificha kuja hapa. Akaanza kuongea akiwa huko nyuma ya nyumba. Akasema, unajua Mungu wenu ako na nguvu sana kuliko Mungu wangu. Na mlipokuja tu nilijua mmekuja kuniombea niokoke. Na mimi nataka kuambia mnipatie tu nafasi. Naomba mnipatie nafasi niende sijui nitoe dhabihu ya mbuzi mbili nimeitisha na miungu yangu. Nikimalizana na hiyo miungu yangu nitakuja mniombee niokoke. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimemuombea, kufika tu hivi alitambua. Amen. When you are carrying the kingdom of God everywhere you go, they will feel the presence of God. Wataanza kufeel Mungu, wataanza kubabaika. Kama kuna watu walikuwa wamekupangia njama, inabadilika tu yenyewe. Wanaanza kuja kukuambia tulikuwa tumepanga hii, lakini sasa hatujui nini ilifanyika, tuliacha. Bwana Yesu asifiwe. Because you are walking under the kingdom of God. When you are walking under the kingdom of God, sickness will see you and flee.
Amen.
Magonjwa yatakuona ya kutoroke. Because they cannot survive under the fire of the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. This is your season to see a difference in your life. To see the Lord do greater things in your life. This is the time to surrender your life and your pride to God.
Amen.
And He is going to grant you favor. Biblia Yesu alimalizia akasema, and to pronounce, to declare the year of the favor of God. May this be the year of the favor of God upon your life. May this be your season when you are going to begin to experience God's favor in your business, in your job, in your family, wherever you go, in Jesus' name. I release favor upon you. I release the favor of God upon you in the name of Jesus. As I conclude, nataka kuongea na mtu katika mtandao. If you are there, you are not born again. This kingdom you will never find it. The first step is to receive Jesus. After you receive Jesus, who is the King of Kings and the Lord of Lords, you will begin to be a candidate of the kingdom of God. Let me ask you to pray this prayer after me. Lord Jesus, I come to you. Thank you for dying for me. I accept that I need you. I open my heart that you may come in.
That you may come in.
Be my Lord and my God.
Be my Lord, my God.
Save me.
Save me.
Write my name in the book of life.
Write my name In the book of life.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
From today, I denounce my own kingdom.
From today, I denounce my own kingdom.
I denounce the kingdom of darkness, the kingdom of the devil.
I denounce kingdom of darkness, the kingdom of the devil.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
And I will receive your kingdom.
I receive your kingdom.
I will walk in the Spirit.
I will walk in the King's Spirit.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Thank you, Jesus, for saving me.
Thank you, Jesus, for saving me.
In Jesus' name, I repent my sins.
In Jesus' name, I repent my sins.
Forgive me.
Forgive me.
Thank you.
Thank you.
In Jesus' name, I pray.
In Jesus' name, I pray.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. If you pray this prayer, just make sure that you talk to me, you speak to me, write to me a text, and just tell me you have received Jesus. And I will thank God and pray for you more, and your life shall never be the same again. I want to pray for you. If you are sick, you have any need, may the Lord visit your life in Jesus' name. Father, I pray for all those who are watching me here and even in the internet. God, I commit them to you. They have their needs. Father, I pray that you visit them now in Jesus' name. Father, I bless their lives. I break every power that has been sitting upon them, hindering their breakthrough in Jesus' name. Father, let you meet all their needs in accordance unto thy riches in glory. In the name of Jesus, I rebuke every sickness and every disease in the name of Jesus. And I declare healing upon their lives, healing upon their bodies, and whatever sickness it is, I rebuke you now. I cast you out of their bodies in the name of Jesus. And I declare, for the stripes of Jesus we were healed. Receive your healing now in the name of Jesus. Receive the healing of your loved ones in Jesus' name. Thank you, God, because you are mighty. Those who are bound, I set you free in Jesus' name. I break the chains of the enemy in Jesus' name. From now, I declare you are blessed. Favor of God upon your life in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. We love you all. I love you. I am praying for you in the name of Jesus. Now we are about to give to the Lord. We want to worship God with our offerings. It is time to give. It's good always to give. Giving is part of worship. We give, tunapatiana sadaka zetu na fungu zetu kwa sababu tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So be ready now to give your offering, to give your tithes. Unapopatiana tithe yako inakupatia ulinzi, na Biblia inasema Mungu anatufungulia madirisha ya mbingu, atatumwagia baraka tunakosa pa kuweka. So today if you are on internet unaweza tuma kwa M-Pesa. Unaweza tuma kwa M-Pesa 0711640855. Hiyo ndio namba tumepatiana kwa mtandao, tunaweza tuma sadaka zetu na fungu zetu katika jina la Yesu. Right now tuko on the process of changing our pay bill, so sitapatiana pay bill kwa leo kwa sababu tulichange account yetu, tulichange kutoka kwa ilikuwa Kibwezi tukalete EMALI. So waliniambia pia watachange pay bill number, so bado sijapata the new current pay bill number. Kwa hivyo leo sitapatiana pay bill yetu, lakini on Sunday itakuwa ready. We'll be able to give it to you and we will be blessed in Jesus' name. Amen. So are you ready to give to the Lord? You need to give to the Lord in gladness. And kama kuna kitu tunafaa kufurahia ni kumtolea Bwana.